Loué et remercié soit le Seigneur pour sa grâce
Bwana ashukuriwe na asifiwe kwa ajili ya neema yake
qui nous permet d'être à nouveau ici
inayoturuhusu kuweza kuwa tena hapa kwa ajili ya kuabudu na tuweze kujihata tena tubarikiwe tena upya.
et nous laisser bénir de nouveau. Nous sommes tous encore sous l'impression d'hier soir
Sisi sote tungali chini ya kitendo ya jana jioni
de ces chemins que nous ne comprenons pas.
ya njia hizi ambazo hatujaweza kuelewa.
J'ai mentionné ici ce qui est arrivé aux frères et sœurs.
Nilizungumza hapa kuhusu yale iliyofikia ndugu na dada Ronscheid.
Nous nous sommes remémorés
Tulikumbuka
les années passées
miaka iliyopita
et nous n'oublierons jamais
na hatutasahau kamwe
ce que Dieu a fait
yale ambayo Mungu aliyofanya kwa ajili ya wengi
jusqu'à la fin.
mpaka mwisho.
Je m'en tiendrai au fait que toutes les attaques
Nitakumbuka siku zote ya kwamba mashambulizi zote za adui
doivent être reconnues comme telles et que nous devons toujours faire la distinction entre Dieu et l'ennemi,
zinapaswa kutambuliwa kama vile shambulizi za adui, na kwamba siku zote tunapaswa kufanya tofauti katikati ya Mungu na adui,
mais que nous devons laisser l'homme
lakini tunapaswa kuacha mtu au mwanadamu abaki kuwa mwanadamu mpaka mwisho.
jusqu'à la fin. Nous devons tous, et personne ne pourra s'en quitter,
Tunapaswa sisi sote, na hakuna mtu anayeweza kujitoa katika mambo haya,
par une vie terrestre.
kuweza kujitosha kuishi katika maisha haya ya dunia,
Il sera demandé à personne
na haitaulizwa kwa mtu hata moja
s'il veut être grand ou petit.
kama anataka kuwa mkubwa au mdogo.
Il sera demandé à personne s'il veut être blanc ou vert.
Hataulizwa hata kwa mtu mmoja kama anataka kuwa mweusi au mwekundu.
Il ne sera demandé à personne combien de temps il veut vivre, ni où il veut naître.
Haitaulizwa kwa mwanadamu kama anataka kuishi muda gani hapa kudunia au mahali gani anataka kuweza kuzaliwa.
Toute la vie se déroule selon un ordre divin.
Uzima yote inatembea chini ya utaratibu wa kiungu.
On ne demande à personne des choses qu'il ne peut déterminer lui-même, qui sont déterminées par lui.
Hawezi kuuliza mwanadamu mambo ambayo hawezi kuamua yeye mwenyewe, mambo ambayo yanayoamuliwa na Mungu.
Et il peut arriver que des personnes avec lesquelles Dieu a un projet doivent emprunter des chemins encore plus profonds que d'autres qui sont à l'aise
Na inawezekana ya kwamba watu ambao Mungu ana mpango pamoja nao, nao wanaweza tena kupita katika manjia zilizo za akilili sana kuliko wengine ambao walio katika hali njema hapa duniani.
sur terre. Et prenez en particulier les riches, ceux qui peuvent tout se permettre,
Na mkamate kwa mfano matajiri, wale wanaweza jiruhusu mambo yote,
tout s'acheter.
wanaoweza kujinunulia mambo yote, hawaendake kwa mganga.
Ils ne vont pas chez le médecin, le médecin
Mganga anakujaka kuwaona nyumbani kwao, na sio kwa sababu wako wagonjwa, lakini kwa sababu wakose wanaweza kuwa wanafanya karamu kwao,
les voit chez eux, non pas parce qu'ils sont malades, mais parce qu'ils feraient une fête chez lui, parce qu'ils feraient la fête.
kwa sababu wanafanya karamu, wako vizuri.
Ils vont bien. Et le psalmiste dit à un moment, quand je considérais les actions des méchants, des hommes sans Dieu, ils n'en venaient pas à bout de cela.
Na mwimba Zaburi anasema mahali fulani ya kwamba wakati ninapoangalia matendo za waovu, watu wasio na Mungu, na hakufikia mwisho ya hapo, akasema hapo hapo ya kwamba kisha wakati nilipoingia katika mahali patakatifu na nilipoona mwisho wao.
Et il dit, quand je suis entré dans le sanctuaire et que j'ai regardé leur fin. Psaume 73, 17.
Zaburi 73 mstari 17.
Voilà le problème. Non pas que nous fassions un bilan intermédiaire, mais que nous contemplions la fin, car la fin sera couronnée.
Tazama, ndiyo shida, na sio kwamba tuweze kufanya hesabu ya muda mfupi, lakini tuweze kuhesabia mwisho, kwa maana mwisho ndio itakaovikwa taji.
Et alors, toutes les épreuves par lesquelles nous avons passé nous ont valu la peine.
Na hapo sasa majaribu yote ambayo tunaweza kuwa tulipita ndani inaweza kuwa ilikuwa ya lazima sana.
Si nous ouvrions maintenant la Bible et regardions,
Kama tunaweza kufungua sasa Biblia na kuangalia
les hommes de Dieu ont dû passer par tant de souffrances et de misère jusqu'à Job,
watu wa Mungu ambao waliopita katika mateso mengi na tabu nyingi mpaka kwa Ayubu
qui est devenu la risée de tous, mais la a été glorieuse et Dieu a couronné de grâce et de miséricorde.
aliyegeuka kuwa shambulio ya watu wote, aliyegeuka shambulizi ya watu wote. Lakini kwa mwisho Mungu, lakini mwisho wake ilikuwa ni wa utukufu, na Mungu akamuvika taji ya neema na ya rehema.
Et je l'ai fait personnellement par un appel téléphonique, exprimer notre profonde
Na niliweza kufanya hivyo mimi mwenyewe kupitia simu, na niweza kutamka
Sympathie à nos frères et sœurs et je le fais
Uhusiano yetu pamoja na wandugu na wadada, na nafanya hivyo kwa ajili ya wote katika tumaini na kukubalishwa
l'espoir de la conviction tous sincères et honnêtes.
ya kwamba sisi sote tuko wenye haki na tuko wazi.
Et vous pensez à l'exemple que frère Branham
Na mnawazia kuhusu mfano ambayo ndugu Branham aliyotoa.
dit, quand nous étions enfants, nous avons aussi réglé certaines choses entre nous, cela dans l'arrière-cour.
Alisema ya kwamba wakati tulipokuwa watoto tulikuwa pia tukitengeneza mambo katikati yetu, na hiyo katika hali tu ya nje.
Mais quand cela arrivait, nous nous faisons les choses.
Lakini mambo hayo ilipokuwa ikifika, tungeliweza tena
Et si rien d'autre ne nous rassemble, il y aura certainement une petite partie de la persécution
kutanana tena, tunakuwa mmoja. Na kama hakuna kitu kingine kingeweza kutunganisha, kungekuwa kose sehemu kidogo ya mateso ambayo tunaweza kupita ndani.
nous passerons. Et alors tout le reste
Na hapo sasa mambo mengine yote haiwezi kuwa na hata faida hata moja.
d'aucune importance. Personne ne pensera plus j'ai raison ou lui a tort.
Hakuna mtu anaweza kuwaza tena, mimi nina haki, ule hana haki.
Nous serons heureux d'être encore ensemble et de nous avoir les uns les autres et de pouvoir faire ensemble
Tunaweza furahi kuweza tena kuwa pamoja na kuweza kuwa sisi sote pamoja na kuweza kutumainia Bwana sote pamoja.
cas difficile.
Hiyo ni hali hiyo ngumu
J'ai assisté au cours de ma vie.
ambayo niweza kuona katika maisha yangu ya uamini.
Mais avant cela,
Lakini mbele ya hiyo, ndugu Branham
frère Branham a dû subir l'un des coups les plus durs de sa propre vie lorsque la marée a débordé sur les rives du fleuve Ohio,
aliweza kutanana na shida iliyo ngumu sana katika maisha yake, wakati maji ilipovuka upande wa mto Ohio
sa fille Sharon Rose a été rappelée à la maison ainsi que sa femme.
na msichana wake Sharon Rose alipochukuliwa nyumbani na pia mke wake.
Ce fut pour lui un coup de massue et il a
Kwake ilikuwa ni kipigo kubwa, na kisha aliweza kusema waziwazi ya kwamba shetani alisimama karibu nami
le diable s'est placé à côté de moi et m'a dit, tu as dit aux gens que
na akaniambia, uliambia
Dieu est amour.
watu kwamba Mungu ni upendo.
Tu as dit aux gens qu'il est une aide dans le besoin.
Uliambia watu ya kwamba yeye ni msaada katika hitaji.
Et cela a continué ainsi.
Na hiyo ikaendelea hivyo siku zote.
Et frère Branham a dit, oui, c'est ce que j'ai fait.
Na ndugu Branham akasema, ndiyo nilifanya hivyo.
Eh bien, il revient à lui et se dit, avec qui est-ce que je suis en train de parler?
Pale pale akarudi tena akasema, sasa niko nazungumza na nani kweli?
Et il dit, Satan, recule derrière moi.
Na akasema, shetani, uende nyuma yangu.
Il en va ainsi dans notre vie.
Na iko hivyo hivyo katika maisha yetu.
Cela non plus, il ne l'a pas choisi, pas plus que nous tous.
Hiyo naye pia hakuichagua, nasi pia hatuwezi kuchagua hiyo.
Que je vois mon frère bien-aimé,
Na amini ya kwamba ninaona ndugu yangu Alfred Boge huko,
Bord, là-bas, votre fille est en train de mourir.
wakati msichana wako alipokuwa akiwa katika hali ya kufa,
J'ai été tellement déchiré
nilikuwa kabisa nimepasuka ndani,
et déchiré de l'intérieur et je suis venu devant le Seigneur et j'ai dit, Dieu fidèle, ils ont trois fils, une seule fille, quand même frères
kupasuka kwa ndani, na nikuja mbele ya Bwana na nikasema, Mungu mwaminifu, mbona wako wavulana watatu, lakini mbona ni msichana mmoja? Basi
et sœurs, la joie et le bonheur de pouvoir garder leur fille.
afia wa ndugu zangu na wadada zangu furaha ya kuweza kulinda dada yao au msichana wao.
Et puis j'ai déjà demandé de tout mon cœur, j'ai déjà prié de tout mon cœur, c'était dans ce cas-là, pendant ce temps.
Na nilikuwa nimekwisha kuyaomba kwa moyo wangu, kama nishaka waweza kuomba katika
Et nous n'avons pas eu le droit de plaider avec Dieu par la suite,
moyo wangu kwa hali ya kweli, nilikuwa ni katika hali hiyo katika wakati huo, na tuweze kuomba tena Mungu tena baadaye,
lorsque malgré toutes les prières, il n'y avait aucun espoir de vie et leur fille a été enlevée.
wakati ijapokuwa maombi yote kulikuwa hakuna hata tumaini tena kati ya uzima, na huyo msichana wao aliweza kuchukuliwa nyumbani.
Qui a été très dur,
Ilikuwa ni kipimo ambacho kilichokuwa kigumu sana na kose kuliko zaidi ya hiyo.
plus que cela. Et pourtant,
Na ijapokuwa
nos frères et sœurs n'ont sans doute
wa ndugu yetu na wadada pia nao pia
rendu justice à Dieu ou se
bila mashaka hawakuweza kupatia Mungu haki yake, na kose waliweza kupingana na Mungu, lakini waliweza kujiunga katika mapenzi ya Mungu.
sont mis en désaccord avec lui intégrés dans la volonté de Dieu. Je pense aujourd'hui aussi aujourd'hui à nos frères et sœurs qui ont perdu leur
Na ninawaza leo ya kuhusu wandugu na dada zetu Novak ambao waliweza kupoteza mkiana wao.
les gens vivent dans telle
Watu wanaoishi katika hali kama hiyo
Pouvons le comprendre
hatuwezi kuelewa ila kutoka mbali.
de loin. Nous pouvons tous dire
Tunaweza kusema sisi sote tunaelewa kwamba tunasikia na kadhalika na kadhalika, lakini tunasikia na tunasikia mambo machache sana au kuelewa mambo machache.
nous ressentons, mais nous comprenons et ressentons
Lakini yule anayeweza kuisikia ni yule anayeguswa. Wengine wote wanaweza tu kufanya kwa namna yao jinsi wanavyoweza.
peuvent que maintenant, bien sûr, lorsque la plus jeune fille
Na kisha wakati huyo
frère et sœur
msichana mdogo wa ndugu yetu na dada yetu Ron Shide alipochukuliwa nyumbani baada ya ajali ya gari hiyo, tena iliweza kunipiga sana, na hatuwezi kubadilisha kitu fulani juu ya hiyo, hatuwezi kufanya kitu chochote juu ya hayo.
y changer
Tunahitaji tu moja, ni kwamba Mungu aweze kutushughulikia, ashughulikie kila mmoja katikati yetu,
ce qui lui revient de plein
aweze kupokea yale iliyo yake pamoja na kila mmoja katikati yetu.
passe parfois
Na kama hiyo mara nyingi za kupita katika vipimo vilivyo vigumu sana, lakini kwa mwisho tuweze kutambua ya kwamba tuliweza kushinda hiyo majaribu
nous avons non seulement de traverser
yenye inayohesabika, sio kuweza kupita katika majaribu, lakini kuweza kuzishinda, kushinda kipimo.
Chacun peut se disputer avec
Kila mtu anaweza kuleta mabishano na Mungu na kila mtu anaweza kuwa na mabishano pamoja naye,
mais cela n'apportera.
lakini hayo haitaleta hata kitu moja.
C'est important, c'est
Iliyo ya lazima ni kwamba kuweza kusema Bwana,
pourquoi cela arrive.
unajua kwa sababu gani mambo haya yanafika.
Ce qui est encore plus important,
Na iliyo ya lazima sana ni kwamba tuweze kupima
les uns pour les autres et les
sisi kwa sisi na wamoja na wengine, tuweze kusikia ndani mwetu huzuni ya kilindi na ya kweli.
C'est ce que dit le sermon.
Na ni hiyo ndiyo mahubiri inayosema juu, mahubiri juu ya mlima ndio nasema hivyo, na sio kwamba tuweze kuyaona, lakini hiyo igeuke kuwa uhakika kupitia maisha yetu.
Nous avons lu hier soir le passage de l'Écriture sainte
Tulisoma jana jioni shairi fulani za maandiko matakatifu na tena pia neno la kuanzisha la Wagalatia 6.
à nouveau la Et si nous considérons ainsi
Na kama tunaweza kuangalia
les Écritures,
washuhuda wa maandiko matakatifu wa mitume na manabii, njia zao hazikukuwa nyepesi pia nao, lakini ndani mwao walikuwa wakichukua hiyo mbegu ya utajiri na wakaiacha kwa wale ambao waliokuwa tayari kuweza
les apôtres, leur chemin n'a pas ceux qui recevoir.
kuipokea.
Ce premier verset est également
Mstari wa kwanza nayo ni ya lazima sana.
Frères et sœurs, si quelqu'un
Ndugu zangu, kama mtu akipatwa katika kosa lolote, ninyi watu wa roho murudishe mtu huyu katika roho ya upole,
en faute avec l'esprit de douceur,
ukishangalia nafsi yako,
prenant garde à vous-même,
usijaribie wewe mwenyewe.
tombiez vous aussi dans la tentation. Il y a un ordre dans l'Église.
Kuna utaratibu katika kanisa.
Peut-être ne l'avons-nous pas compris ces dernières années,
Akose hatujaweza kuielewa katika hizi miaka zilizopita, lakini yule anayesoma kweli mahubiri inayoitwa utaratibu wa kanisa ataweza kuelewa ya kwamba
qui lit vraiment comprendra que un ordre
Mungu ana utaratibu
et qu'il y a une responsabilité
na kwamba kuna usimamizi
pour tous
kwa ajili ya wote ndani ya kusanyiko.
et tous ceux, et je le dis aujourd'hui
Ninasema hiyo leo nikiwa na moyo ya unyenyekevu.
humble, ceux qui se retirent
Wale wote wanaojitoa katika uzima wa kusanyiko
pensant qu'ils peuvent
wakiwazia ya kwamba wanaweza kufika kwa lengo wakitembea wao wenyewe
cavalier seul en se Contre les autres
au wakipigana na wengine
sont déjà trompés
wamekwisha kujidanganya wao wenyewe.
maintenant et iront dans l'éternité en étant trompés.
Na sasa mpaka hata milele wataingia katika umilele, wataingia katika umilele wakikwisha kudanganyiwa.
Blessera pas. Et
Na waza kwamba hiyo haitaweza kuumiza. Na kama ni hivyo, na waza ya kwamba kuna dawa nyingi ndani ya neno la Mungu,
et que nous comprenions malgré
na kwamba tuweze kuelewa ijapokuwa mambo yote, tuelewe ijapokuwa ukali wa neno, tujue ya kwamba kwa kiwango gani Mungu anatutakia mema.
le tranchant de la parole, Un homme qui fait partie de l'assemblée
Mtu aliye sehemu ya kusanyiko
pas tout simplement quitter son chapeau
hawezi kutoka kwa nafasi yake mwenyewe, kama vile hakuna mtu anaweza kutoka jamaa yake.
Il le fait en se
Na kama anafanya hivyo, anafanya hivyo akifanya uasi wa ndani.
Avons-nous vu
Na wakati gani tunaweza kuona hiyo?
il y a environ 40
Kuna akose miaka 40
quitter
watu walikuwa wakitoka katika majamaa zao na wakitaka waweze kuwa wa kujitawala.
entendu cela
Mshaka sikia hiyo miaka 100 iliyopita au miaka 50 iliyopita au tena miaka 20 iliyopita, kila mmoja alikuwa akijua
il y a 20 une famille,
jamaa ni nini. Alikuwa akijua jamaa inamaanisha nini, alikuwa akijua nyumba inamaanisha nini, alikuwa akijua nyumba ya wazazi inamaanisha nini.
Nous considérons
Lakini kama tunaweza kuangalia hizi miaka iliyopita,
tout le monde veut être indépendant.
Kila mtu anataka kuwa wa kujitawala. Hakuna mtu anayetaka kuweza kujinyenyekeza. Watoto wanaweza kuambia wazazi wao yote wanaotaka, wazazi nao hawezi tena kusema kitu chochote kwa wazazi, kwa watoto,
Tout dire aux parents, changer. Et cela s'est
na mambo yote imekwisha kubadilika,
répercuté sur
na hiyo yote imeonekana pia juu ya kanisa la Mungu aliye hai, imeingia hata katika kanisa la Mungu. Ndiyo, nani aliyeweza kuvumilia au kupingana na hii roho ya wakati huu, roho ya hii karne hii? Hiyo roho haikuweza kuchukua mambo hiyo yote. Na kama tunaweza kuwazia vizuri,
Bien-aimées sœurs, mes bien-aimées sœurs,
wapendwa dada zangu, ni wa makini gani kupitia neno la kinywa cha nabii aliyetumwa na Mungu
de la bouche du prophète le message de Dieu
liliweza kutuletea ujumbe wa Mungu
ces derniers temps
ndani ya wakati wa mwisho.
doit dire
Na kisha sasa huyu mtu anapaswa kusema ya kwamba kila mwaka
ici, je constate
ninaporudi hapa
que les gens se sont encore plus
ninatambua tena kwamba watu waliweza kwenda tena mbali na neno la Mungu, na ijapokuwa mahubiri za nguvu na kushuhudiwa kwa kiungu
confirmation il n'y en a jamais
kama haijawahi kufanyika hapa duniani tangu wakati wa Yesu.
Ces gens étaient sous une autre influence.
Watu hao walikuwa chini ya ushawishi ingine,
Avec un sourire,
na wanakuwa pale wakiwa na kamcheko kidogo, na watu hao wangeweza kusema, oh, hana cha kuniambia, nataka kufanya yale ninayotaka kufanya.
Ça n'allait ensuite avec un
Na kisha baadaye walikuwa wakienda wakiwa na haleluya, tena wakisema kwa lugha kwenye njia mpaka tena nyumbani kwao, ili tena waweze kushuhudia ya kwamba wakati walikuwa katika utaratibu pamoja na Mungu.
pour se confirmer par là.
Na hiyo mniruhusu niweze kusema hapa leo, hiyo ndiyo udanganyifu kubwa katika wakati wetu, hiyo sasa kwa wakati huo.
Les dons et leur utilisation
Karama na kuzitumikisha, makarama na mitumikio yao haina hata hesabu kubwa au umuhimu kubwa mbele ya Mungu.
à voir avec dépend de notre
Mnajua kitu kinachohusika, hiyo inahusu kuweza kunyenyekea mbele ya neno la Mungu na kuweza kukamata nafasi yake tukikubaliana na neno la Mungu. Hiyo ndiyo inahesabika,
et c'est de cela qu'il s'agit Que l'épître aux
na hiyo ndiyo inayohusika. Na pia kama vile barua kwa Wagalatia iliweza kusomeka, mniruhusu niweze kuwasomea hii iliyo katika Wagalatia 3 mstari wa kwanza kwa mstari wa kwanza.
Laissez-moi vous Ô Galates dépourvus de sens,
E Wagalatia pasipo akili,
qui vous a ensorcelé, vous aux yeux de qui Jésus-Christ a été
Ni nani aliyewaloga ninyi musisadiki kweli? Ninyi mliokuwa na Yesu Kristo aliyewekwa mbele yenu
par poser la question, qui ensorcelé?
ya kuwa amesulubiwa. Anauliza swali, nani aliyewaloga?
Un envoûtement n'est pas un acte biblique,
Ya kwamba kushawishi kwamba hii sio ushawishi wa kibiblia au wa kiungu, lakini ni matendo za adui ambazo alizokuwa ameingiza tena, na hapo watu walikuwa wakiwazia kwamba mambo yote ilikuwa ikienda vizuri, na hawakuwa waanzilishi au wa mwanzo katika imani, lakini walikuwa watu waliobatizwa na Roho Mtakatifu.
ni un acte divin, mais des ennemis avaient fait irruption et les gens pensaient encore que tout allait et ce n'étaient pas des débutants. La foi, mais des baptisés l'Esprit. Et c'est ce que je vous lis ici dans les Saintes Écritures.
Na ni hiyo ndiyo ninawasomea hapa katika maandiko matakatifu.
Verset 2.
Mstari wa pili.
Verset 2. Voici seulement ce que je veux apprendre de vous.
Mstari wa pili. Ninataka kujua neno hili moja kwenu.
Les œuvres de la loi que vous avez reçu l'Esprit ou par la prédication de la foi?
Mulipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kwa imani?
C'est à ces personnes que s'adresse le premier verset, que s'adresse aussi le second.
Na ni watu hao ndio wanaoambiwa kwa mstari hiyo ya kwanza, na hiyo mstari naambia pia hiyo mstari ya pili pia naambia hao wamoja.
Et il y a aujourd'hui suffisamment de personnes qui disent, je suis baptisé du Saint-Esprit, je parle en langue, etc.
Na leo kuna watu wengi ambao wanaosema mimi ni batizwa na Roho Mtakatifu, ninazungumza kwa lugha na kadhalika na kadhalika,
Je suis en ordre avec Dieu.
ya kwamba niko katika uhusiano au utaratibu pamoja na Mungu.
Mais en ordre avec Dieu que celui qui est en accord toutes choses et en accord avec lui.
Unaweza kuwa katika utaratibu pamoja na Mungu ni yule ambaye aliye moja kwa moja katika mambo yote na neno lake na yeye, na hakuna utaratibu ingine ya kiungu.
Il n'y a pas d'autre ordre divin. Il a ordonné toutes choses selon sa parole.
Aliagiza mambo yote kulingana na neno lake.
La maison, la famille, l'assemblée, partout, nous trouvons l'ordre divin.
Nyumba, jamaa, kusanyiko, mahali pote tunapata utaratibu wa kiungu.
Et ensuite même au verset 5, il nous est dit, verset 5, celui qui vous accorde l'Esprit et qui fait des miracles,
Na pia hata tena kwa mstari wa 5 tunaambiwa, mstari wa 5, basi yeye aliyewapa ninyi Roho na kufanya matendo ya uwezo katikati yenu,
le fait-il donc par les œuvres de la loi ou par la prédication de la foi?
anayafanya hivi kwa matendo ya sheria ama kwa kusikia kwa imani?
Nous avons déjà parlé de ce sujet hier.
Tulikwisha kuzungumza kuhusu maneno haya jana jioni,
À savoir que Dieu conclut une alliance avec Abraham et qu'il a fait la promesse.
inayosema ya kwamba Mungu alifanya agano pamoja na Abrahamu
Je voudrais peut-être relire ce verset, Galates 3, verset 14.
na kwamba alitoa ahadi. Akose nikitaka tena niweze kusoma hiyo shairi mstari wa Galatia 3 mstari wa 14,
Afin que la bénédiction promise à Abraham sur les païens en Jésus-Christ, et que nous recevions par la foi l'Esprit qui avait été promis par la foi.
ili baraka ya Abrahamu ifikie mataifa kwa njia, ifikie mataifa kwa Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa imani. Kwa imani.
Paul a autrefois dû faire face à la grâce et à la loi.
Paulo kwa wakati huo aliweza kukutanana na neema na sheria.
Les gens ne comprenaient ni l'une ni l'autre.
Watu walikuwa hawaelewe hata moja au ingine, hawakuelewa.
Ils n'ont pas compris, et je vais peut-être lire la parole de Romains
Na nilikitaka kosa kuweza kusoma neno la Waroma sura 7
que même la loi, lorsque Dieu, ils n'ont pas compris que même la loi, lorsque Dieu nous la montre dans sa signification spirituelle, n'est même pas une lettre morte.
ya kwamba pia sheria hawakuweza kuelewa ya kwamba pia sheria, wakati Mungu anapotuionyesha katika maana yake inakuwa pia ya kiroho, haiko pia andiko lilokufa.
Les hommes en ont fait une lettre morte parce qu'ils n'ont pas compris la révélation et le sens de la loi donnée par Dieu.
Watu wameifanya kuwa andiko la kufa au barua ya kufa, kwa maana hawakuweza kuelewa ufunuo na maana ya sheria iliyotolewa na Mungu, wakaifanya kuwa andiko.
Ils en ont fait une lettre. Laissez-moi lire Romains 7, verset 14.
Mwache nisome Waroma 7 mstari wa 14.
Romains 7, verset 14.
Waroma 7 mstari wa 14.
Nous savons que la loi
Kwa maana tunajua ya kwamba torati ni ya roho.
spirituelle. Avons-nous déjà réfléchi à cela?
Tumekwisha kuelewa au kuanzia kuhusu hayo ya kwamba
Nous savons que la loi est spirituelle.
kwa maana tunajua ya kwamba torati ni ya roho, lakini mimi ni mtu wa mwili
Mais moi, je suis vendu au péché par la chair.
Oui, toutes mes
Nimeuzwa chini ya dhambi. Mstari wa 15. Maana sijui, mstari wa 15, maana sijui ninalofanya, kwa sababu lile ninalopenda kufanya silifanyi.
n'accomplis pas. Si nous lisons maintenant le verset 7,
Lakini kama tunaweza kusoma sasa mstari wa 7 wa Roma 7 mstari wa 7,
qu'en résulte-t-il donc?
basi tuseme nini?
La loi est-elle
Sheria ni dhambi?
Loin de là.
Hapana, hata kidogo.
Mais je n'aurais pas connu le péché
Lakini kama singalijua
par la loi.
dhambi ila kwa njia ya sheria, kwa maana kama
Non plus mauvaise convoitise, si la loi
singalijua tamaa kama sheria isingalisema usitamani.
convoite De quoi s'agit-il ici?
Inahusu nini hapa?
Dieu a fait la promesse à Abraham.
Mungu alipatia Abrahamu ahadi
En toi seront bénies toutes les
ya kwamba katika wewe wazao wote wa dunia watabarikiwa.
réaliser
Lakini mbele Mungu aweze kutimiza hiyo maamuzi au hiyo baraka aliyokuwa ameahidi na kuahidi kwa Abrahamu, ilikuwa naomba kwanza laana iweze kuwa imetolewa, kutoshwa.
Est-ce que nous écoutons tous encore bien?
Sisi sote tunasikia vizuri? Ilikuwa naomba ili laana iweze kuwa imetolewa mbele baraka iweze kuonekana, kwa maana laana na baraka, uzima na kifo, nuru na giza haviwezi kuwa mahali pamoja kwa muda, kwa saa moja.
La malédiction soit enlevée. Car la la vie et la mort peuvent pas être en même. Ne pouvait venir que par la
Lakini laana ingepaswa kuja kupitia sheria na pia mapigo na kisha kifo, na ni hivyo hivyo kuvunja sheria kama vile matokeo ya sheria.
Et c'est pourquoi Dieu a la loi par Moïse,
Na ndiyo maana Mungu alimpatia, alitoa sheria kupitia Musa, na kweli na neema vikakuja kupitia Yesu Kristo.
vérité. Mais nous n'avons pas besoin
Lakini hatuna hitaji kuweza kukumbuka leo ya kwamba hakuna mtu au mwanadamu aliye na uwezo ya kuweza kutimiza yale yote iliyoandikwa katika kitabu cha Musa, katika sheria ya Musa.
qu'un être d'accomplir
Tunajua hiyo yote,
Nous n'avons pas besoin de nous
hatuna hitaji kuweza kuiweka mbele ya macho yetu, tunajua vyote vizuri.
très bien.
Hiyo sheria nayo pia haikutolewa ili uweze kufanya tena bidii, ili tena uweze kuwa kugeuka kuwa mtu mzuri, mtu mwenye bidii nguvu.
La loi n'a pas non plus été tu brave.
Hapana, lakini sheria ilitolewa ili tuweze kuona wewe na mimi ya kwamba hatustahili,
Tenir, de subsister devant Dieu.
hatuwezi hata kusimama mbele ya Mungu, lakini kwamba sisi tuko wa kuvunja neno lake na sheria lake.
Comme des Et c'est pourquoi nous avons eu la possibilité
Na ndiyo maana tuliweza kuwa na uwezo ya kuweza kuonekana mbele ya Mungu na kuweza kusema, Bwana, tazama mimi niko hapa, neno lako, sheria yako imenishinda.
présenter devant Dieu. Me voici. Parole, ta loi m'a convaincu. Et alors nous comprenons
Na hapo sasa tutaweza kuelewa,
qui dit. Et alors m'a convaincu du péché et alors
tutaweza kujua kwamba pia sheria imenishinda kwa dhambi. Na hivyo hivyo kama vile Kristo alivyokuja na kutoa laana ambayo iliyoanguka juu yetu kupitia sheria.
voyez, cela se trouve ici
Mnaona hiyo iko hapa katika hiyo hali moja katika Wagalatia 3, tumekwisha kuionyesha jana.
3 verset
Wagalatia 3 mstari wa 13.
nous a racheté de
Kristo alitukomboa kwa laana ya sheria.
Galates 3 verset 13.
Wagalatia 3 mstari wa 13,
Devenant malédiction pour
akiwa alifanywa laana kwa ajili yetu, kama ilivyoandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyetundikwa juu ya mti,
et maudit que la bénédiction
ili
promise à Abraham est pour
baraka ya Abrahamu ifikie mataifa kwa Yesu Kristo.
son accomplissement. Nous avons ici en résumé
Na hapa sasa tuna maneno kwa ujumla inayosema kuhusu mpango wa wokovu wa Mungu. Mungu aliweka ahadi na agano pamoja na Abrahamu, lakini ilipaswa kuwa kama vile nimekwisha kuisema ya kwamba laana na dhambi, kuvunja sheria ilikuwa imeleta kwa ajili ya kututenganisha na Mungu. Hapo sasa iweze kutoshwa, iweze kubomolewa, na ili sasa uhusiano pamoja na Mungu iweze sasa kurudishwa.
Mais ces deux choses,
Lakini mambo hayo mawili yalitolewa na Kristo.
il est devenu pour nous
Aligeuka kwa ajili yetu laana, na akageuka pia kwetu kwa ajili akageuka kwa ajili yetu pia baraka.
et il est devenu pour nous une bénédiction.
Hiyo mawili, hiyo ni kweli au hapana? Kwanza alikamata juu yake laana yetu, ili sasa na sisi tuweze kupata sehemu katika baraka yake.
Quand on pense
Wakati tunapowazia ya kwamba watu
écrivent sur la
wanaandika kuhusu sheria, wanataka pia hata kuelewesha ya kwamba Mungu anawaza yale anayosema na anasema
ce qu'il dit et dit mais
yale anayopaswa kuwaza, lakini hiyo ni kweli, lakini hawajaweza kuelewa ya kwamba mambo yote ya neno la Mungu ni yote ya kiroho na inapaswa kuonewa au kuangaliwa na kueleweka kwa namna ya kiroho.
spirituel et doit être vu ici, Romains 7, verset 14, nous savons en effet que la loi est spirituelle.
Kama tunaweza kusoma hapa Waroma 7:14, kwa maana tunajua ya kuwa sheria au torati ni ya roho.
Romains 7, verset 14. Si nous y réfléchissons sur le plan terrestre, Dieu a dit, tu feras et tu ne feras pas.
Waroma 7:14. Na kama tunaweza kuwazia hiyo kwa namna ya dunia hii, Mungu alisema ya kwamba utafanyaka hii au utafanyaka hii,
Tu feras, tu ne feras pas. Les commandements et les lois ont été
utafanya na usifanye hii.
édictés.
Sheria au sheria za Mungu zilikuwa zimetolewa na kutamkwa.
Qu'est-ce que nous y trouvons de spirituel? C'est seulement lorsque l'Esprit de Dieu nous montre que Dieu devait choisir cette voie pour pouvoir nous montrer le perdu et nous montrer la nécessité de notre état perdu et nous montrer la nécessité du salut.
Sasa tunatosha nini ndani ya hiyo ya kiroho? Na ni wakati tu Roho wa Mungu inapotuonyesha ya kwamba Mungu angepaswa kuchagua hii njia ili aweze kutuonyesha wakati, aweze kutuonyesha hali iliyokuwa imepotea, na aweze kutuonyesha hiyo hali yetu ya upotevu, na aweze kutuonyesha umuhimu wa wokovu.
C'est pourquoi il a fait tout cela pour condamner le péché dans son corps de chair pour ainsi
Na ndiyo maana alifanya hivyo kwa ajili ya kuhukumu dhambi ndani ya mwili wake wa nyama, ili baadaye aweze kuibomoa.
l'annuler. Oui, toutes nos fautes et tous nos péchés ont été transférés sur lui, afin que nous ayons la paix.
Ndiyo, makosa yetu yote na dhambi zetu zote ziliwekwa juu yake, ili nasi tuweze kuwa na salama.
Voici ce qui est dit plus loin dans Romains chapitre 9, Romains chapitre 9,
Tazama yale inayosemeka hapo mbele katika Waroma sura 9, Waroma sura 9
du verset 24.
kwanza kwa mstari wa 24.
Il nous a appelés, nous aussi, à être des vases, non seulement parmi les Juifs, mais aussi parmi les païens.
Ndiyo sisi ambao tulioitwa si toka Wayuda tu, lakini toka mataifa vile vile,
Comme il le dit aussi dans le prophète Osée, j'appellerai mon peuple ce qui n'est pas
kama alivyosema katika Hosea, nitawaita wale watu wangu wasiokuwa watu wangu,
mon peuple. Et je donnerai à celle qui n'est pas aimée le nom de
na nitamwita mpenzi asiyekuwa mpenzi wangu.
bien-aimé. Verset 26.
Mstari wa 26.
Il arrivera ceci dans le lieu où il leur a été dit,
Na itakuwa pahali pale walipoambiwa,
n'êtes pas mon peuple.
pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, kule wataitwa wana wa Mungu aliye hai.
Là, ils seront les fils du Dieu vivant. On pourrait également poursuivre la lecture ici.
Ungelenda pia kuendelea katika kusoma hapa.
Peut-il comprendre foi qui avait été donnée à Abraham sur la base de la promesse qu'il avait reçue?
Unaweza kuelewa nini kupitia imani ambayo iliyokuwa imepewa kwa Abrahamu chini ya msingi wa ahadi ambayo aliyokuwa amepokea?
La foi était-elle une chose encore vaguement suspendue dans l'air ou était-elle déjà un pont jeté par Dieu sur le fleuve?
Imani ilikuwa ni kitu kilichokuwa katika hali ya, ilikuwa tu kukuwa katika hali ya anga, au ilikuwa ni kilalo iliyokuwa imetupwa na Mungu ikakuwa juu ya mto.
Parfois, je pense que nous aussi, en tant que croyants, n'avons pas encore tout à fait compris ce que signifie la foi aux yeux de Dieu.
Mara nyingi ninawaza ya kwamba sisi pia kama vile waamini hatujaweza kuelewa vizuri imani inamaanisha nini mbele ya macho ya Mungu. Hatujaelewa.
La foi ne signifie pas que je vais au Jourdain et que je m'imagine qu'il y a là un pont que je vais emprunter un jour pour ensuite traverser le fleuve.
Imani haimaanishi ya kwamba ninataka kwenda Yordani na kwamba ninawazia kwamba huko kuna kilalo ambacho ninaweza kuvuka juu yake siku moja, ili baadaye niweze kuvuka mto.
Ce n'est pas un concept qui ne serait pas encore
Sio maoni ambayo haitaweza kugeuka kuwa uhakika au ingali katika anga ambayo itakao kuwa siku moja.
qui serait en l'air et qui serait un jour. Nous arrivons au Jourdain et nous voyons le pont terminé qui ne
Lakini tunafika kwenye Yordani na tunaona kilalo ilikwisha kutengeneza na kumalizika, Na hatujisumbue na kitu, hatujisumbue na kitu, lakini tunapita kwa upande wa pili, tunavuka.
De rien. Nous ne nous préoccupons de rien. Nous passons de l'autre côté, nous traversons. La foi qui vient de la parole de Dieu est constant, liée toujours à la réalité divine.
Imani inayotoka katika neno la Mungu inaunganishwa siku zote katika uhakika wa kiungu, na kilalo imekwisha kujengwa kwa ajili yetu.
Et le pont est est construit pour nous. Il ne sera pas construit par l'imagination pour
Haitajengwaka kupitia mawazo yangu ya utawa au kupitia mawazo yako ya utawa, lakini yote iko tayari kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Mungu,
de la de la part de Dieu. Et pas seulement pour nous, mais c'est ainsi.
na sio kwa ajili yetu tu, lakini ni hivyo, na ni hiyo ndio tunapaswa kuelewa.
C'est ce que nous devons comprendre. Si ce n'est pas le cas, alors je ne sais pas, nous ne pourrons pas partir comme Abraham.
Kama sio hivyo, ni kusema sijui, hatuwezi kuwa kama vile Abrahamu.
Et il confesse en effet, l'Écriture le dit, sans savoir où il doit aller.
Na anakiri au andiko linaisema ya kwamba bila kujua mahali alipaswa kwenda, Waebrania 11 mstari wa 8.
Hébreux 11, oui. Mais il a tout de même confiance à celui qui connaissait parfaitement le chemin.
Lakini alikuwa akitumainia yule aliyekuwa akijua njia kwake mwenyewe kwa namna ya kimwili.
Pour lui, humainement parlant, si un voisin lui avait demandé
Kama kuna jirani angeweza kumuuliza, sasa unaenda wapi?
et il aurait répondu vers le pays que Dieu m'a promis, et celui-ci aurait continué à demander, mais où est ce pays?
Na angeliweza kujibu, ninaenda katika nchi ambayo baba yangu aliweza kuniahidi. Na kisha huyo tena angeweza kuendelea kumuuliza, sasa hiyo nchi iko wapi?
Eh bien, je ne sais pas. Il aurait répondu.
Na angeweza kujibu sijui. Angeweza kujibu hivyo.
Alors, il aurait déjà bien regardé mais ce n'était pas du tout de cela qu'il s'agissait.
Angelipaswa kuwa amekwisha kuangalia upande wa pili, lakini sio hivyo, sio hiyo ndio ilikuwa ikihusika.
Celui qui l'avait appelé et qui lui avait fait promesse savait où se trouvait le pays.
Yule ambaye alikuwa amemuita na aliyekuwa amempatia ahadi alikuwa akijua mahali nchi ilikuwa, mahali kwenye nchi ilikuwa, na alikuwa akijua namna gani ya kumuongoza.
Et il savait comment guider. Il en va de même pour nous.
Na iko hivyo hivyo kwa ajili yetu sisi sote.
Si quelqu'un me demandait ce qui va se passer demain, ce que ce mois ou cette année va encore nous apporter, je dirais, ici
Kama kuna mtu anaweza kuniuliza ni kitu gani kitakachofanyika kesho au mwezi huu au mwaka unaokuja au mwaka huu tuko ndani, inaweza kutupatia nini?
de devant, je ne sais pas.
Ninaweza kusema hapa mimi sijui, lakini tunajua na tunaamini yule aliyetuita,
Mais nous savons et connaissons celui qui nous a appelés, qui nous a révélé sa parole et sa volonté.
aliyetufunulia neno lake na mapenzi yake.
Sa parole nous renseigne sur les détails de sa volonté.
Neno lake linatufundisha kuhusu maelezo ya mapenzi yake.
Et heureux ceux qui se soumettent à la parole de Dieu et peuvent mettre de côté toutes
Na heri wale wanaonyenyekea chini ya neno la Mungu na ambao wanaoweza kujiweka pembeni maoni yao binafsi.
opinions. La parole de Dieu et nos opinions n'ont rien en commun, tout comme les hommes
Neno la Mungu na maoni yetu havina hata uhusiano moja, kama vile pia watu wa zamani wa wakati wa mbele na wa leo pia
d'autrefois et d'aujourd'hui n'ont pas encore compris la loi et la grâce et la signification de ces deux termes.
nao hakose hawajaweza kuelewa sheria na neema na maana ya hayo matamshi mawili.
Il en va de même pour toutes les autres choses que les autres sujets bibliques.
Na iko hivyo hivyo kwa ajili ya mambo mengine yote na maneno mengine yote ya Biblia.
On parle et on écrit sur beaucoup de choses.
Wanazungumuza na wanaandika kuhusu mambo mengi.
Les gens parlent et écrivent sur beaucoup de choses sans avoir l'illumination, la révélation divine, la lumière, l'initiation à ce que Dieu a déjà révélé dans sa parole.
Watu wanazungumuza na wanaandika juu ya mambo mengi bila hata kuwa na nuru na ufunuo ya kiungu, nuru na kuingizwa kwa yale ambayo Mungu alishakafunua katika neno lake.
Vous avez certainement déjà lu le sermon où vous avez lu, dans tous les cas nous l'avons traduit.
Akose mmekwisha kusoma au mutaweza kuisoma mahubiri katika hali yote mmekwisha kuitafsiri.
Il y a frère Branham où je l'ai lu
Kuna mahali ambapo ndugu Branham leo au niwezi au naisomaka kila mara.
dans chaque cas. Frère Branham se rend avec un de frères à une conférence et entend l'homme parler de l'Antichrist.
Ndugu Branham alienda mahali fulani katika kusanyiko pamoja na wandugu, akasikia mtu akizungumza kuhusu Antikristo, na huyo mtu anazungumza na kueleza, kama nakumbuka vizuri,
Et l'homme parle et explique, si je me souviens bien, que ce serait donc un colosse de forme et qu'on mettra une injection comme ça et que ça aura une quantité de choses qui fera un pas et qu'il aura ensuite une partie de maison d'un coup et que ce sera alors ce règne mondial.
inaweza kuwa ya kwamba ataweza kupewa kama vile dawa na kwamba ataweza kufanya hatua fulani na kisha ataweza kuvuka hesabu kubwa ya nyumba, na hapo hapo kisha kwamba itakuwa ni utawala hiyo ya dunia nzima.
Et alors frère Branham dit un homme rempli du Saint-Esprit, sans se douter le nom du monde et ce dont il s'agit,
Na hapo sasa ndugu Branham anasema ya kwamba alikuwa ni mtu aliyekuwa amejazwa na Roho Mtakatifu bila hata kujishakia yeye mwenyewe kuhusu yale iliyokuwa ikihusika,
sans se douter de ce dont il s'agit, en ce qui concerne l'Antichrist, de la Bible parle.
bila kushakia yale inayohusika inayohusu Antikristo ambayo Biblia inayozungumza.
C'est là que nous arrivons, nous pouvons examiner les choses pas à pas.
Na ni hapo ndipo tunafika na tunaweza kuchunguza mambo hatua kwa hatua, na sio mawazo au kujiwaambia kwamba unaweza kuwa na roho ndio inakutabilika.
Ce n'est pas la prétention d'avoir l'esprit qui compte. Et je le dis sincère, je souhaite que nous vivions tous prochainement un baptême réel biblique du Saint-Esprit.
Nahitaji, naisema kwa moyo ulio wazi, nahitaji tuweze sisi sote kuweze kuishi ubatizo ya kweli ya Roho Mtakatifu, na bila ubatizo ya Kibiblia ya Roho Mtakatifu hakuna mtu atakayefikia kwenye lengo, aweze kuwa yale anayotaka.
Sans le baptême biblique du Saint-Esprit, personne n'atteindra le but pour Ça doit être dit très clairement une fois pour toutes.
Lakini hiyo nayo inapaswa kusemeka wazi wazi kwa mara moja tu.
Quoi le baptême biblique du Saint-Esprit des millions qui passent à côté de la parole de Dieu promise pour
Sasa ina maana gani ubatizo ya ina maana gani ya ubatizo wa Biblia ya Roho Mtakatifu, na kisha wanapita pembeni ya neno la Mungu na wanafuata njia zao binafsi, na hawezi hata kukosolewa na kurudishwa kupitia Roho wa Mungu?
Ils suivent leur propre voie et ne veulent pas être corrigés l'Esprit de Dieu. Ils savent déjà tout mieux que Dieu pourrait leur dire par la bouche d'un prophète ou par sa parole.
Wanajua mengi kuliko hata yale ambayo Mungu anaweza kuambia kupitia kinywa cha nabii au kupitia neno lake, kupitia neno lake.
Par sa parole. Et je l'ai toujours souligné.
Na nilishaka kuionyesha mara nyingi yale inayosabilika sio kwamba tuweze kuwa na roho, lakini ni kwamba Roho wa Mungu aweze kutushika,
Ce qui compte, ce n'est pas que nous ayons l'esprit, mais que l'esprit de Dieu nous est, qui nous possède, que nous ne le possédions pas, mais qui nous possédons.
iweze kutukamata, ili tusiweze kuwa na roho tu, lakini Roho aweze kutushika, kutukamata.
Si nous voulions ajouter d'autres passages de l'Écriture,
Kama tunaweza kuongeza andiko nyingine za maandiko matakatifu wa Roma sura 4 kwa mfano, inasema kwa mstari wa 13, inasemeka hapa wa Roma 4 mstari wa 13, kwa maana ahadi ile ya Abrahamu atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu au uzao wake, si kwa njia ya sheria, lakini kwa njia ya haki ya imani.
Romains 4, exemple du verset 13, il est dit ici, la promesse, Romains 4, verset 13, car sa semence est reçue, qui est l'héritier du monde, ne lui a pas été accordée par la loi, mais par la justice de la foi. Verset 14.
Mstari 14, kwa maana kama wale wa sheria ndiyo warithi, imani imekuwa bure
Si les gens de la loi sont les héritiers, la foi est ainsi vidée de son sens et la promesse invalidée.
na ahadi
Verset 13, car la loi produit la colère, mais lorsqu'il n'y a pas de loi, il n'y a pas non plus de transgression.
imefanyizwa bure. Mstari 15, kwa sababu sheria inafanya kasirani, maana pasipo sheria makosa hapana pia.
Verset 16, c'est pourquoi
Mstari 16, kwa sababu hii
elle est liée à la foi.
ni kwa njia ya imani
Elle doit être un don de Dieu, afin que la promesse valable pour toute la descendance.
iwe kwa njia ya neema, hata ahadi iwe imara kwa wazao wote,
Et cela, non seulement pour ceux qui le sont en vertu de la loi, mais aussi pour ceux qui croient comme Abraham, qui est en effet notre Père
si kwa wale wa sheria tu, lakini kwa wale vile vile wa imani ya Abrahamu aliye baba yetu sisi sote.
tous. Verset 17, la parole de l'Écriture, je t'ai fait Père de nations devant le Dieu auquel il a cru comme celui qui donne la vie aux morts et qui nomme ce qui n'existe pas encore comme s'il existait déjà.
Mstari 17, kama ilivyoandikwa, nimekuweka baba ya mataifa mengi mbele yake aliyeamini, Mungu anayewapa wafu uzima na anayeita vitu visivyokuwa kama vimekuwa.
C'est ce qui s'est passé avec Abraham.
Ni hiyo ndio iliweza kufanyika kupitia Abrahamu
Pas de mais
bila hata kushakia, lakini uhakika,
certitude. De foi convaincue au plus profond de lui-même que Dieu tiendra sa promesse et sa parole et qu'il peut lui faire entièrement confiance.
kukubalishwa kwa ndani ndani ya akili yake ya kwamba Mungu atashuhudia na kutimiza neno lake na kwamba anaweza kumtumainia kwa ujao.
Or, nous voyons justement chez de telles personnes un trait de caractère que l'on ne retrouve pas chez d'autres.
Na ijapokuwa tunaona kwa watu kama hao hali ya mambo ambayo huweza kuona kwa wengine, na ninaruhusu kuweza kuleta hii kulinganisha.
Et je me permets faire une comparaison. Lorsque Lot fut en difficulté
Wakati Loti alipokuwa katika shida
et devint la proie des hommes de guerre,
na akawa shambulizi za watu wa vita,
que fit Abraham?
Abrahamu alifanya nini?
A levé tous ses hommes de guerre
Abrahamu alisimamisha watu wake wote wa vita na akaenda kushambulia adui mpaka alipoweza kufungua Loti
et s'est lancé à la poursuite des ennemis jusqu'à ce qu'il ait libéré Lot et les ramené.
na akawarudisha.
Connaissons nous tous Genèse 14,
Tunajua yote, tunajua sote hii habari, Mwanzo 14 mstari 12.
la connaissance de est-ce que Lot aurait fait la même chose pour Abraham?
Tunajua hiyo yote,
Je ne sais pas. Seul Dieu le sait. Mais ici, nous voyons une chose.
hiyo ni Loti aliweza kufanya kitu fulani kwa Abrahamu, sijui, lakini Mungu pekee yake anajua.
C'est la grâce de Dieu qui est graciée par Dieu ne va pas rester assis sans rien faire et
Mtu aliyepokea neema ya Mungu hawezi kuwa akibaki pale akiweza bila kufanya kitu fulani, hata weza kuleta tu maoni yako na kusema oh, niweza kuwa na sehemu katika wachaguliwa na kwamba nilikuwa nikikaa siku zote pembeni ya lengo.
je me suis toujours dit qu'il ne faisait pas partie des élus et qu'il avait été à côté de la plaque. Je suis content qu'il soit parti.
Ninafurahishwa kwa maana aliweza kuweza sasa.
Celui qui a une telle attitude
Na yule aliye na hali kama hiyo katika moyo wake
est comme Lot déjà prisonnier depuis longtemps, amené sur le
iko kama vile Loti aliyekuwa amekuwa mfungwa tangu muda mrefu, aliyekuwa
Mais Abraham a reçu la grâce par Dieu
amechukuliwa bila hata kujua. Watu ambao walio kama vile Abrahamu waliopokea neema ya Mungu, wao ni wachaguliwa, walipokea ahadi ndani ya wakati wao, na wanajua yale yanayostahili kwa Mungu na yanayostahili kwa wengine wote wanaowafanana, walio uwezao.
la promesse, ce qui doit être et vous n'avez pas entendu
Mshaka kusikia hiyo yote,
qu'Abraham ou David ou n'importe lequel de Dieu vraiment, avec le Seigneur,
hamujaweza kupata kusikia kwa ya kwamba Abrahamu au Daudi, watu wa Mungu waliopata neema ambao Bwana aliyokuwa amepatia mahadi, mmojawahi kusikia kwamba waliweza kugusa hata nywele hata ya mtu mmoja.
vous n'avez jamais entendu qu'ils avaient touché un cheveu de quiconque. Saül
Sauli
était contre David, mais David n'était pas contre Saül.
alikuwa akipigana na Daudi, lakini Daudi hakupigana na Sauli. Hiyo ni kweli au hapana?
Il faut voir cela très nettement et laisser malgré tout,
Inaomba kuweza kuona hiyo waziwazi na muweza kuacha,
et laisser malgré tout, tout, tout jugement au Seigneur.
mwache hukumu yote, mwache hukumu yote kwa Bwana na msiweze kupingana na mtu yoyote.
Et n'être contre personne. Saül se trouve dans une situation désagréable.
Sauli iko katika hali ya kutokubaliwa,
Désagréable. Il est tellement absorbé qu'il n'entend même pas que David l'a déjà saisi par le pan de son manteau, il frappe son vieux couteau ou sa lance et le coupe de son manteau avec
Alikuwa ameguswa sana kwa kiwango ambacho alikuwa haelewi ya kwamba alikuwa ameshikwa na Daudi kupitia vazi lake, na kisha akakata kwenye pembe la joo yako au vazi lake, na Sauli alikuwa amehusika ama kuhusika sana.
était tout occupé. 1 Samuel 24, il s'est éloigné.
Samueli wa kwanza sura 24 mstari wa 5.
Il s'est éloigné. David s'est éloigné.
Samueli wa kwanza sura 5 sura 24 mstari wa 5.
Et après, il a pu lui montrer son manteau et lui dire, mon ami, tu étais dans mes mains, entre mes mains, entre mes mains, mais j'ai seulement pris de ton pan de manteau juste me souvenir
Ilikuwa ni nini? Na alikuwa ameenda mbali. Na kisha baadaye Daudi aliweza kumuonyesha hiyo kipande cha vazi lake na akamwambia kwamba rafiki yangu, ulikuwa katika mikono yangu, ulikuwa katika mikono yangu, lakini niliweza kugusa tu kwenye pande la vazi lako ili uweze kuwa kama vile kumbukumbu, ujue ya kwamba nilikuwa pale.
que j'étais là. Il a reçu la noblesse de cœur de la part de Dieu et l'a démontré dans les faits.
Alipokea utajiri wa moyo kutoka kwa Mungu na akaionyesha katika matendo, na akaionyesha katika matendo.
Il a prouvé dans les actes. Tout homme qui a fait personnellement l'expérience de la grâce de Dieu n'exploitera jamais une situation pour dire l'autre, salir l'autre, mais il aura la grâce devant la face de Dieu et dira,
Kila mtu aliyeweza kufanya ye mwenyewe mazoezi ya neema ya Mungu hataweza kutafuta hali fulani kuweza kuharibisha au kuchafua mwingine, kuweza kuchafua mwingine, lakini atakuwa na neema mbele ya uso wa Mungu na ataweza kusema
si j'ai reçu la grâce, je ne peux pas m'en vanter.
na kwamba kama niweza kupokea neema, siwezi kujisifu kwa ajili ya hiyo, siwezi kujisifu kwa ajili ya hiyo.
Je ne peux pas m'en vanter. Si gracieux, alors qui peut s'en vanter? Mais celui et Abraham le savait, ainsi que tous les serviteurs de Dieu n'auraient en effet été rien du tout.
Kama unapata neema, nani anaweza kujisifu kwa ajili ya hiyo? Lakini kila mmoja anajua, na pia Abrahamu naye alikuwa akijua, na pia watumishi wote wa Mungu, au bila neema ya Mungu hawangeliweza kuwa kitu fulani chochote.
Nous ne lirions rien d'eux aujourd'hui si Dieu ne s'était occupé d'eux.
Nasi hatuwezi kusema au kusoma kitu fulani juu yao kama Mungu angeliweza kuwahusika au kuhusika juu yao.
Pourquoi ne lisons-nous plus rien sur Nahor et Tara, le père d'Abraham
Sasa kwa nini hatusome kitu fulani kuhusu Nahoro na Tara wa baba za Abrahamu na wandugu wake na Abrahamu?
et le frère d'Abraham? Pourquoi n'y a-t-il rien d'écrit à leur sujet?
Kwa nini kitu gani hakisemeke kuhusu wao au kuandikwa juu yao?
Parce que Dieu ne s'est pas occupé.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hakuhusika nao.
Dieu a pris Abraham, il a trouvé fidèle, il a éprouvé son cœur, il a établi l'alliance avec lui,
Mungu alikamata Abrahamu akampata kuwa mwaminifu, akapima moyo wake, akaweka agano pamoja naye,
il lui a fait la promesse et il a dit, je te bénirai et tu seras une bénédiction.
akampatia ahadi na akasema, nitakubariki na utakuwa baraka.
Il en est ainsi jusqu'à aujourd'hui.
Na iko hivyo hivyo mpaka leo,
Jusqu'à aujourd'hui.
mpaka leo.
Celui qui a reçu la grâce de Dieu
Yule aliyepokea neema ya Mungu
fait preuve de grâce,
anakuwa naye na neema kwa wengine wote, Anatenda neema.
exerce la grâce
Yule aliyepokea rehema ya Mungu anaonyesha naye anatenda rehema, anafanya rehema kwa wengine wote.
La miséricorde, de miséricorde et celui qui a reçu le pardon de Dieu,
Na yule aliyepokea msamaha wa Mungu anasamehe kila mmoja kama vile Mungu naye aliyemsamehe katika Yesu Kristo.
chacun lui pardonné Et celui qui ne peut doit venir aujourd'hui
Na yule ambaye hawezi kufanya hivyo anapaswa kuja leo leo kwenye madhabahu, anapaswa kuja juu ya madhabahu na kupiga magoti yake na moyo wake mbele ya Mungu, iwe hali yoyote, na kuweza kuomba Bwana
et demander au Seigneur de le lui accorder.
na aweze kumpatia hiyo.
Voilà à quoi ressemble la réalité divine. Il n'y a pas de dogmatisme, de vouloir avoir une venir au pays en faisant ceci ou cela, ou le
Tazama uhakika wa kiungu inamaanisha nini? Hakuna mambo ya mawazo ya kuweza kujitafutia tu haki au kutafuta kitu ya kutoka katika nchi kufanya hiki na hiki, au
Jean et ainsi de suite.
kuweza kufanya mipangilio fulani au mahali fulani kitu fulani.
Mais pour nous tous, il n'y a qu'un seul avec Dieu. Et ce n'est pas n'importe où, mais au pied de Jésus-Christ sur la croix.
Lakini sisi sote tunahitaji kitu moja, ni Mungu, kuweza kukutana na Mungu, naye tunaweza kuona Mungu kwenye msalaba wa Yesu Kristo chini ya miguu ya Yesu,
Où Dieu nous a rencontrés, nous pouvons le rencontrer
msalaba wa Golgotha. Na mahali Mungu alipotukutanana nasi tunaweza kukutanana naye na si mahali pengine.
et ailleurs. Et c'est pourquoi Paul a écrit:
Na ndiyo maana Paulo aliandika hapa kwa Wagalatia ya kwamba hiyo sasa inatoka wapi?
d'où cela vient-il donc? Pensez-vous que vous avez reçu l'Esprit par les œuvres de la loi ou par la prédication de la foi?
Mnawaza ya kwamba mulipata roho kupitia makazi za sheria au matendo ya sheria au kupitia mahubiri ya imani?
Par la prédication de la foi.
Kupitia mahubiri ya imani.
Et aussi produit des miracles en vous.
Na hapo sasa yule anayefanya maajabu ndani yenu,
Est-ce que cela se produit par les œuvres de la loi ou par la prédication de la foi?
hiyo inafanyika kupitia makazi za sheria au kupitia mahubiri ya imani?
Si nous avons compris cela, Dieu ne peut pas, que Dieu ne peut pas accepter, que Dieu ne peut pas accepter les œuvres que nous faisons.
Kama tuliweza kuelewa hiyo, Mungu na hapo sasa Mungu hawezi kubali makazi tunazozifanya.
Humaines, charnelles, aussi
Makazi tunazofanya ni za kimwili, za mwanadamu.
charnel, humain, plaire à Dieu.
Tushaka sikia kwamba yule aliye na roho wa mtu, roho wa mwili hawezi kupendeza Mungu.
Produits qui ont Dieu, Caïn et Abel, ou Abel et Caïn.
Tukamate hao wawili waliotoa dhabihu kwa Mungu, Kaini na Abeli, au Abeli na Kaini.
Abel a offert un sacrifice à Dieu par révélation, foi,
Abeli alitoa dhabihu kwa Mungu kupitia ufunuo, kupitia imani,
par dévotion, par consécration.
kwa kupitia kujitoa, kupitia kujitakasa, kujitoa.
Pourquoi il avait fait en se donnant entièrement à Dieu.
Mnajua kitu gani kilikuwa kihusika wakati alipojitoa kwa Mungu kwa ujao?
Caïn était avec des sentiments terrestres, des sentiments charnels.
Kaini alikuwa na mania za kimwili, nia za kimwanadamu, na alikuwa akiwazia yale alipaswa kufanya, na kisha sasa aliweza kufanya hivyo hivyo, lakini Mungu akaangalia dhabihu yake na sadaka yake.
Il réfléchissait à ce qu'il voulait il a fait cette offrande, mais Dieu n'a pas regardé son offrande. Cela aussi, nous l'avons lu dans la parole d'introduction.
Na hapo sasa tuweza kusoma katika neno la kuanzisha
Portez les fardeaux les uns des autres, et vous accomplirez ainsi la loi du Christ.
ya kwamba mchukuliane mizigo ninyi kwa ninyi, na hivyo mtatimiza sheria ya Kristo.
Galates 6, verset 2.
Wagalatia 6:2.
Aujourd'hui, l'un charge l'autre de tant de fardeaux et le voyant s'effondrer, et il lui en impose encore davantage.
Leo mmoja anabebesha mwingine mizigo mingi, na anamwona akianguka chini ya mizigo hiyo, na tena anamubebesha tena mizigo mingine.
Et puis quand l'autre
Na kisha wakati mwingine anapoanguka, na hapo sasa anasikia vizuri, hapo hasa unaweza shangilia sasa ushindi.
tout va bien, on célèbre alors la victoire. La cause a voulu la cause a voulu la paix.
Unaona unasema hasa, lengo sasa ilikuwa hasa ya muhimu.
Et alors, Dieu doit nous
Na hapo sasa Mungu anapaswa kutufanyia neema sisi sote tuweze kuelewa mambo hayo. Na ijapokuwa hapa inaandikwa waziwazi ya kwamba mchukuliane mizigo ninyi kwa ninyi, Paulo anasema ni mahali gani mtu fulani anaweza kuweza kuwa na huzuni kama tuwezi kusikia?
écrit les fardeaux les uns des autres. Paul dit, où quelqu'un serait-il accusé et que je ne n'éprouverai pas une de tristesse?
Kwa mahali gani mtu anaweza kuumizwa mimi nikose kusikia huzuni?
11, 29, doit ressentir mais cela serait-il possible?
Wakorintho wa pili sura 11 mstari 29. Sasa iko namna gani?
Membres eux,
Wakati gani hayo inapaswa kuwezekana? Inaweza kuwezekana wakati viungo vinavyoungana wao kwa wao, na hiyo hapo yote inaweza kuwa kama vile viungo vya mwili wetu.
divin n'est pas là. C'est tout. Ici, et quelqu'un, alors vous pouvez arracher le doigt, je ne et le deuxième la main, et alors la chose est en ordre, ainsi de suite, le corps est mort.
Kama hiyo uhusiano haiko hapa, na kama mtu fulani kufa hapa sasa unaweza kunitoa akose kidole cha kwanza na siwezi akose kusikia, na cha pili inaikisha mkono baadaye. Na hapo sasa hiyo yote inaweza kufanyika kama mwili umekwisha kufa.
Mais s'il y a de la vie, s'il y a un membre est encore relié à l'autre, oui, il faut
Lakini kama kuna uzima ndani yangu, kama kuna kiungo kingine naungana na kingine, oh, ona ni maumivu gani sasa unaweza kusikia?
supporter,
Unaweza hata kuvumilia maumivu gani
dans le sens de compatir.
katika hali ya kuweza kuwa na huzuni ya mwingine?
Divin dans le corps du Seigneur
Hiyo uhusiano ya kiungu ndani ya mwili wa Kristo, ndani ya mwili wa Mungu aliye hai, hiyo uhusiano inapaswa kuwa hapo kama vile ilivyokuwa kwa mwanzo.
doit comme il était au commencement. Cet amour rédempteur de notre Dieu,
Hiyo upendo ya ukombozi ya ujao ya Mungu wetu, Hiyo ushirika, hiyo umoja pamoja na Mungu na katikati yetu inapaswa kuwa hapa sasa. Ingine yote itakuwa ni kushanganya, ingine yote itakuwa ni hali tu ya aina ya utawa, na hapo sasa uhakika itakuwa tofauti. Oh, acha Mungu aweze kuwa macho tena, aweze kuwa macho,
Avoir pitié de nous tous.
aweze kutuhurumia sisi sote.
Et je l'ai sans doute dit ici récemment, audacieux, des paroles pieuses et bien d'autres choses encore.
Na niweza kusema hapa muda mfupi uliopita, sura ya utawa na maneno ya utawa na mambo mengine yote
Pas un homme dans la gloire.
haiwezi kuleta mtu katika utukufu.
Dieu veut par la parole
Mungu anataka kupitia neno na kupitia Roho, kupitia damu aweze kutimiza kazi ya ujao ndani ya sisi sote.
accomplir une œuvre en nous tous. Et si malgré tout quelqu'un est
Na kama kuna mtu
surpris par une faute,
anaweza kushikwa na kosa, na sasa watu walio na roho ndio wako wapi sasa?
alors les hommes qui ont l'Esprit de Dieu, où sont-ils donc? Ceux qui ont l'Esprit de Dieu, purifiés, les hommes qui ont l'Esprit.
Watu wale walio na roho wa Mungu, wale watu walio wa kiroho, wale watu walio na roho wako wapi? Inasemeka hapa ya kwamba
Vous, les hommes qui avaient l'Esprit, vous remplacez avec un esprit de douceur,
ninyi mlio na roho muweze kurudisha mtu huyo, mrudishe kwa roho ya upole.
avec un esprit de douceur. Vous rencontrez des hommes qui ont l'Esprit de Dieu, oh mon Dieu.
Tushaka kutanana na watu ambao walio na roho wa Mungu. Oh Mungu, baada ya miaka mingi ya imani,
Après tant d'années de quel triste bilan
ni matokeo gani ya huzuni
si nous sommes nets et nous ne pouvons pas nous tromper nous-mêmes et les autres.
tunaweza kuona kama tuko wenye haki kweli kweli na tuko wazi, na kama hatutaki kuweza kujidanganya sisi wenyewe na kudanganya wengine.
Quel triste bilan nous devons tirer.
Ni hali gani ya huzuni au mbaya ambayo tunaweza kutosha ndani ya hiyo leo?
On trouve tout
Unapata yote ila kuona watu ambao walio na Roho Mtakatifu, na inahusu wale waliozaliwa hapa, inahusu wale waliozaliwa na Roho wa Mungu, wale sasa wanaojazwa pia na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, wanaochukua ndani mwao matunda ya Roho, wanaochukua pamoja nao roho ya upole, upole, na ni moja ya matunda 9 ya Roho.
des hommes qui ont le Saint-Esprit. Et il s'agit de ceux qui sont nés, et il s'agit de ceux qui sont nés de l'Esprit de Dieu, qui sont remplis aussi remplis de l'Esprit de Dieu, qui portent le fruit de l'Esprit, avec eux l'esprit de douceur. La douceur est l'un des 9 fruits de l'Esprit. Galates 5.
Wagalatia sura 5.
La douceur est l'un des 9 de Galates
Upole ni moja ya matunda 9 ya matunda ya Roho ya Wagalatia sura 9, Wagalatia 5 mstari wa 23.
Dieu veut avoir une église qui a le Saint-Esprit.
Mungu anataka aweze kuona kanisa lililo na Roho Mtakatifu, na siku zote litakuwa pale.
Elle sera toujours en tant qu'hommes, nous serons toujours ici sur terre, mais nous aurons les sentiments, les pensées, les dispositions de Jésus.
Sisi sote kama vile wanadamu tutakuwa hatua hapa duniani, lakini tutakuwa na nia, tutakuwa na mawazo, tutakuwa na misimamo ya Yesu Kristo.
Galates 6, verset 1, vous
Wagalatia 6 mstari wa kwanza.
qui avez l'Esprit de Dieu, recevez donc l'intéressé avec l'esprit de douceur, en prenant garde à vous-même, de peur que vous ne soyez vous aussi dans la tentation.
Ninyi watu wa Roho, murudishe mtu huyu katika roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usijaribiwe wewe mwenyewe.
Il y a le verset 2.
Na kisha tena kuna mstari wa pili, muchukuliane mizigo yenu vile mutatimiza sheria ya Kristo.
C'est les fardeaux les uns des autres, et vous accomplirez ainsi la loi de Christ. Laissez agir l'esprit de douceur.
Mwache roho ya upole itende, na wale wote ambao walio wa Mungu watajiacha kukosolewa.
Qui Dieu se laisseront corriger. Il y a encore suffisamment de personnes qui aimeraient peut-être corriger les autres, mais plutôt l'être elles-mêmes, qui ont besoin d'être corrigées elles-mêmes.
Na kuna watu wengi ambao wanaweza kupenda kuweza kukosoa wengine, lakini ambao hawataki kuweza kuwa.
Et ceci aussi, que sa propre œuvre et puis se glorifier pour lui seul.
Kuna watu wanaokosoa wengine, lakini nao wanahitaji tena kukosolewa. Mstari wa 4, lakini kila mtu apime kazi yake mwenyewe, kisha atakuwa na sababu ya kujisifu yeye mwenyewe
Je pense qu'il a des raisons de se glorifier et pas ne le ni ne l'entend.
na si kwa watu wengine. Na kama kuna mtu anayeweza kuhitaji kuweza kujitukuza, aende mahali pengine, ili hakukusiwa hata mtu wa kuweza kumuona ama wa kumusikia.
Il pourra alors se glorifier pour qu'il
Na hapo sasa anaweza kujisifu yeye mwenyewe
ne le fasse plus, mais seulement pour lui-même, devant personne d'autre
kwa kiwango hawezi tena kuifanya kwa kujisifu tena, lakini kwa ajili yake mwenyewe, si mbele ya mtu mwingine
et par rapport à personne d'autre.
na si kujilinganisha na mtu mwingine.
Qui osera en tant que croyant se vanter devant un autre, se glorifier devant un autre en disant, oh, j'ai fait ceci, j'ai fait cela.
Nani anayeweza jaribu kama vile mwamini kuweza kujisifu mbele ya mwingine, kujisifu mbele ya mtu mwingine, kuweza kusema oh, nifanya hiki nifanya kile?
Nous sommes tous à court de gloire et nous avons tous des manquements et nous manquons de la gloire que Dieu confère.
Sisi sote tuko hapa tunahitaji utukufu na tungali na mapungufu na tunakosa utukufu ambayo Mungu anayotoa.
Romains 23.
Waroma 3 mstari wa 23.
Que verset 3, que chacun examine sa propre œuvre et alors il pourra se glorifier
Kwa mstari wa 4, Lakini kila mtu apime kazi yake mwenyewe, kisha atakuwa na sababu ya kujisifu mwenyewe, si kwa watu wengine, kwa sababu kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe.
Verset est lui aussi si merveilleux.
Huyo mstari wa 5. Na pia hapa mstari wa 9 nayo ni lazima sana, ya ajabu. Nayo ni ajabu.
Faire ce qui est juste,
Mstari wa 9, na katika kutenda mema tusichoke, kwa maana kwa wakati wake tutavuna tusipozimia mioyo.
mais quand Mais verset 9, en son temps, nous moissonnerons si nous ne nous lassons pas.
Mstari wa 9 wasema kwamba tusichoke, tusichoke, tutavuna kama hatuchoke, kama tusimie roho.
Que nous nous réunissons
Na ni kwa sababu ya hiyo ndio tunakusanyika ili tuweze kuwekana nguvu sisi kwa sisi katika imani, ili tuweze kusaidiana sisi kwa sisi, ili tuweze kunyoshana mkono, tuweze kunyoshana mikono, tuweze kujenga juu ya msingi iliyo takatifu ya imani, na ili tuweze kupatia Mungu uwezo ya kuweza kufikia lengo
nous aider les uns qu'il s'est fixé
ambayo aliyojipangilia mwenyewe pamoja na sisi sote. Mstari wa 9, na katika kutenda mema tusichoke,
nous laissons car en son temps
kwa maana kwa wakati wake tutavuna tusipozimia roho.
nous moissonnerons si nous ne nous lassons pas. Luther dit ici, cessez de travailler.
Luteri anasema hapa bila kuchoka kutumika, bila kuregea. Ndiyo,
Si nous ne nous lassons pas,
kama haturegei tutavuna bila kuchoka, bila kusimama, bila kusimama.
sans nous arrêter.
Mstari wa 10, basi tukiona nafasi tutende mema kwa watu wote,
Dès que nous nous voulons faire du bien, mais surtout
zaidi
à nos frères dans la foi.
kwao walio wa nyumba ya imani.
Là aussi, peut arriver des personnes à qui l'on voudrait
Na hapo napo inaweza kuonekana watu ambao ungeliweza kutendea na kufanyizia mema,
meilleur, que ce n'est toujours
wanaona ya kwamba tena haiko vizuri.
une transformation
Inaomba kuwa kugeuzwa kutoka kilindi
notre
au kubadilishwa kutoka kilindi cha nafsi zetu, cha mioyo yetu. Yule
son cœur qui est droit dans son
aliye mzuri, aliye wa haki katika moyo wake ataweza kuelewa mambo yote vizuri.
tordu dans
Yule aliye na moyo mubaya atasikia siku zote sheria kwa namna tofauti, atasikia pia neema kwa namna iliyo tofauti.
le Nouveau Testament,
Sheria,
l'Ancien Testament et le Nouveau
Agano la Kale, Agano Jipya, Agano la Kale, Agano Jipya, mafundisho yaliyoweza kutolewa katika wakati huu, kuelewa inapaswa kuwa imewekwa na Mungu ndani ya mioyo ya kila mmoja, ya kila mtu.
de chacun. Et c'est mon souhait
Na ni hitaji yangu
et en
mimi na pia ni ombi langu
ma prière que nous le recevions
ili tuweze kuipokea na kuweza kuiishi sisi sote kwa neema ya Mungu, tukiwa na uhakika ya kwamba miaka 430 mbele ya sheria Mungu aliweka
conscient du fait temps établi l'alliance,
agano pamoja na Abrahamu,
lui a fait la promesse
alimupatia ahadi na kumwambia ya kwamba ndani yako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
en toi toutes les Il n'aurait jamais pu dire à Moïse
Hangeliweza kuambia Musa ya kwamba katika wewe mataifa yote yatabarikiwa.
le de la loi devait nous convaincre
Musa mchukua sheria ambayo ingelipaswa kutushinda sisi sote kupitia dhambi na kutupatia maghadhabu, kama vile
un huissier devait se tenir
tendakazi anapaswa kuwa. Na ni hivyo ndivyo Musa angepaswa kuja ili aweze kuweka mwanadamu mbele ya Mungu,
afin que
na ili
nous reconnaissions nos transgressions
tuweze kutambua makosa yetu yote na tuweze kuja sasa kwa Bwana ambaye aliyegeuka kuwa mwokozi wetu ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
est devenu notre Seigneur. Au jour d'Abraham, il n'y avait pas encore de loi.
Wakati wa Abrahamu sheria bado ilikuwa kuwa na kuvunja sheria bado ilikuwa bado kuwa, na Mungu alitoa ahadi hii ya kwamba katika wewe mataifa yote ya dunia yatabarikiwa,
À cet homme de la terre.
Ya dunia.
Parce
Kwa sababu gani? Kwa maana alikuwa akiamini Mungu. Wapendwa,
Croire Dieu, c'est plus que croire.
kuamini Mungu ni zaidi ya kuamini ndani ya Mungu. Wengi wanaamini ndani ya Mungu, lakini kumpatia imani yeye, kumpatia yeye imani ni kitu kingine.
Voulons croire
Tunataka tuweze kuamini Mungu kwa moyo wetu wote na nafsi yetu yote,
tout notre cœur toute notre Porter les fardeaux les uns des autres, mais que Dieu nous donne la grâce de nous servir ainsi les uns les autres avec un esprit de douceur, l'esprit de douceur, l'esprit de douceur.
Kuchukuliana mizigo sisi kwa sisi na kuacha Mungu aweze kutupatia neema ya kutumainiana au kutumikiana sisi kwa sisi, tukiwa na roho ya upole, tukiwa na roho ya upole.
Et je suis convaincu que le Seigneur aura son chemin avec nous tous.
Na nakubalishwa ya kwamba Bwana atakuwa na njia yake pamoja na sisi sote.
Nous lui demanderons de nous transformer, de nous changer, de nous rendre nouveaux, puis de nous guider par son esprit, de nous renouveler et de nous conduire par son esprit.
Tutaweza kumwomba aweze kutugeuza, atubadilishe, atufanye kuwa wapya, na kisha aweze kutuongoza kupitia Roho wake, kutufanya upya na kutuongoza kupitia Roho wake.
Loué soit son nom.
Jina lake liweze kusifiwa.
Amen.
Amina.
Levons-nous
Tusimame
pour prier.
kwa ajili ya kuomba.
Merci de tout cœur pour ta sainte et précieuse
Asante kwa moyo wote kwa ajili ya neno lako takatifu na la damani ambalo ulilotupatia kila mmoja wetu asubuhi hii.
que tu as adressée à nous à chacun de nous ce matin. Et moi aussi, Seigneur, je veux te remercier du fond de mon cœur,
Nami pia Bwana ninataka kushukuru kutoka kilindi cha moyo wangu, kwa maana ni mimi pekee ambaye uliozungumzia Bwana.
car c'est à moi aussi que tu as parlé, Seigneur. Je viens à toi tel que je suis, Seigneur.
Ninakuja kwako kama vile nilivyo Bwana.
Tu connais tout mon cœur, tu connais toute ma vie.
Unajua moyo wangu, unajua maisha yangu yote, na ninakuomba kwa nguvu Bwana, utoe ndani ya moyo wangu na katika maisha yangu Bwana yote ambayo isiyokupendeza Bwana,
Et je te prie ainsi, Seigneur, d'ôter de mon cœur, de ma vie, Seigneur, tout ce qui ne t'est pas agréable, Seigneur, et qui ne peut subsister toi.
na ambayo haiwezi kusimama mbele yako.
Ô Seigneur, je te prie très profondément, Seigneur.
O Bwana, ninakuomba kwa kilindi Bwana,
Je te prie des profondeurs, Seigneur, de mon cœur.
ninakuomba kutoka kilindi Bwana, kutoka ya moyo wangu Bwana, ninapigwa sana na mahubiri ya asubuhi hii Bwana.
Ta parole ce matin, Seigneur. Seigneur, je te rends pour Seigneur, ta parole accomplie ce pourquoi tu m'as envoyé, Seigneur.
Bwana, ninakupatia heshima kwa ajili ya neno lako. Acha neno lako liweze kutimiza tena yale ambayo ulionituma Bwana.
Je t'adore, je m'incline devant toi, Seigneur.
Ninakuabudu, ninanyenyekea kwa kilindi mbele yako.
Et nous tous, Seigneur, nous voulons nous incliner, Seigneur, en profondeur, Seigneur.
Na sisi sote Bwana tunataka tuweze kunyenyekea Bwana katika kilindi Bwana, na tunataka kuweze kuomba neema Bwana na rehema.
Et nous voulons te demander la grâce, Seigneur, et la miséricorde. Aie pitié de moi, aie pitié de nous tous, Seigneur.
Unihurumie, utuhurumie sisi sote Bwana.
Seigneur, tu parles encore, Seigneur, et nous savons que ta parole ne revient pas, Seigneur.
Bwana, unazungumza tena Bwana, na tunajua ya kwamba neno lako halirudi bure Bwana.
Dieu fidèle, crée en moi, Seigneur, quelque chose qui te soit agréable, Seigneur, pour qu'il en soit ainsi avec moi, comme le demande ta parole, Seigneur.
Mungu mwaminifu, umba ndani mwangu kitu fulani ambacho kinaweza kupendeza Bwana, ili iweze kuwa hivyo pamoja nami kama vile neno lako linavyosema Bwana.
Seigneur, il n'en est pas encore ainsi mais je crois maintenant, Seigneur, que tu as fait grâce, Seigneur, en cette heure même, en ce matin, Seigneur.
Bwana, haitakuwa hivyo katika hali yote, lakini naamini sasa Bwana ya kwamba ulifanya neema katika saa hii Bwana, katika asubuhi hii Bwana.
Reçois l'honneur, reçois l'action de grâce, la reconnaissance et l'adoration.
Pokea heshima, pokea kitendo cha shukrani na shangwe na mabudu katika jina la Yesu.
Au nom de Jésus. Alléluia.
Haleluya, amina.
Amen.